Ongea, ongea.
Wewe Yanga.
Mimi natakia ushindi Vitalo kwa sababu mimi ni mpenzi wa Yanga.
Anza vizuri, anza vizuri.
Anza.
Kwa jina naitwa John Method Mloe. Mimi ni mpenzi wa Yanga.
Kitu muhimu sana. Hiyo kitu muhimu sana.
Kwa jina naitwa John Method.
Twende.
Kwa jina naitwa John Method Mloe, ni mpenzi wa Yanga. Ila nawatakia ushindi Vitalo kwa sababu sitaki mpinzani wangu apite.
Kwa nini?
Mimi ni mzali, yani sitaki tu. Unajua kitaki, yani kwamba jana jinsi alivyokuwa anaongea uchafu uchafu Manara, mimi sitaki ashinde tu.
Kaongea nini, kaukera nini?
Ameongea si yani vitu ambavyo ni sova mpira kama msemaji wa Simba.
Okay.
Ila mimi natakia ushindi Vitalo tu.
Wewe unahisi kwa vita nani ambaye atakuwa tishio sana?
Ni Ngoma na Morocco.
Ngoma na?
Ngoma na Morocco.
Akina Kagere na Okwi pamoja na Chama unawazungumziaje?
Mfumo wa Simba na ukamata Kagere tu. Ila kamata Kagere Chama hakuna.
Kagere si yupo lakini.
Ujue sifa ya Simba ni Jonas Mkude na Mkude amemiss game. Kwa hiyo bado yani kuna bonge la pengo. Ndio maana Manara mwenyewe sikuongea kuhusu mechi ya leo. Okwi kutoka majeruhi, lazima anaogaoga fulani hivi kama mchezaji.
Simba analia ngapi leo?
Simba meza kampa 1% lakini Vitalo wakati pumzi wale.
Wanaweza wakapata goli ngapi?
Vitalo kwa hapa kuleta moja nitakapata sababu ni timu ambayo ina pumzi. Ina pumzi Vitalo kwa vizuri.
Tisha sana babu. Ongea mzee wangu.
Mimi naitwa Ali Kubo. Ni mpenzi wa Simba na leo Simba inapata ushindi kwa goli 2-0. Na uhakika kabisa kwamba kikosi kiko imara na timu yetu ni nzuri, haina wasiwasi. Naona bwana. Kwa hiyo Yanga waje kwa wingi ili washangilie Simba, kwa sababu Simba inaposhinda kwao itakuwa ni faida kwao, tutawabeba tutawapeleka Ulaya. Umeelewa? Kwa hiyo nawaombea Yanga waje kwa wingi watushangilie sisi. Naona bwana. Kwa hiyo nahakikisha kwamba Simba leo inapata ushindi. Nashukuru sana. Asante sana. Afungwe na mtu. Njoo njoo njoo.
Babu.
Yeah, niambie. Kama kawa babu.
Unazungumzaje mchezo leo kati ya Simba na Kagere vipi?
Kwa mchezo leo 50-50. Wanaweza wakashinda Simba au wakafungwa. Unaelewa babu?
Kwa nini mwanangu?
Ila mimi naona bora wapigwe kwa sababu wanaongea sana.
Kwa nini?
Yaani wanaongea kupita maelezo mwanangu.
Nani?
Wapigwe mbili. Simba wanaongea.
Kwa wakipigwa watanyamaza.
Yaani watanyamaza.
Wanadai kwamba endapo Simba watapita, wataibeba Yanga mgongoni kwa sababu Yanga kwenye FA hawana chao, na kama atafanikiwa kwenda mbele, ina maana Yanga mwakani wataingia klabu bingwa kupitia Simba.
Yep. Yep. Ni kweli watakuwa wametubeba fulani, lakini hatutaki kupitia mgongo wao. Sisi tunataka tufight wenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo tunataka tufight wenyewe yani. Kwa hiyo hata kama wao washinde wafanyeje, lakini hivyo yani.
Nyinyi mfight wenyewe.
Sisi tunataka tufight wenyewe. Haina shida.
Sawa, twende.
Babu. Mimi niko fair play kwa faida ya nchi yani. Sawa. Nawatakia heri watani washinde, wampige vita. Ili Tanzania tujenge heshima mwakani na sisi tuingize timu mbili. Sio kila mwaka tunasindikiza tu wenzetu, mara wamechukua sisi tunasindikiza tu kiasi tunatolewa raundi ya kwanza.
Kwa maana hiyo Yanga wataingia kupitia mgongo wa Simba.
Heri tu, si ndugu zetu, si ndugu zao babu. Itakuwa heri, nawatakia heri washinde.
Okay, asante sana wewe.
Ya.
Asante sana.